Mimi na ndugu zangu kibao ni Yanga wamenunua baadhi yao kama wawili watatu. Nimeziona zote, to be honest, sio jezi nzuri. Na Yanga msimu huu kwenye swala la jezi asilimia kubwa wametuangusha sisi wapenzi wa soka ambao tunapenda vitu vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo swala kwamba nani atafanya vizuri kimataifa, naamini kila mmoja na nafasi yake. Yanga kesho atacheza kwenye uwanja wa New Amaan Complex na FAR Rabat. Simba naye atacheza kesho kutwa hapa na Petro Atletico de Luanda ya kutoka Angola. Kwa hiyo naamini wote wana nafasi ya kufuzu, lakini pia wote hawana nafasi ya kufuzu kwa sababu ya aina ya vikosi vyao viwili kwa msimu huu.
Mm.
To be honest, hakuna ambaye ana nafuu. Naweza nikatoka mbele hapa nikasema huyu ana nafuu, huyu ana nafuu.
Mm.
Kwa nature ambavyo wanaenda, aina ya wachezaji, usajili mkubwa ambao mmeufanya, wachezaji kibao. Yanga wamesajili wachezaji 12 kama sio 13 msimu huu.
Mm.
Alafu tuliambiwa wanaboresha kikosi. Unaboresha kikosi, unasajili wachezaji 12 mpaka 13. Unaboresha kikosi wewe.
Mm.
Simba naye kafanya recruitment ya wachezaji wengi. Wote ukiangalia timu zao bado hazijakuwa na ile aggressiveness uwanjani, hazijakuwa na combination ya kueleweka. Ndio maana umefanya mabadiliko.
Mm.
Yanga amemtoa Romain Folz, kumleta mwingine Pedro Goncalves kutoka Angola. Simba nao sasa hivi wana huyu kocha Dimitri Pantev.
Dimitri.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuangalia.
Mm.
So unaenda kucheza na mpinzani gani?
Mm.
Simba ana mpinzani Petro Atletico de Luanda.
Mm.
Amecheza mechi 4 kwao, mechi 6 kwao, ameshinda mechi 4, amefunga mechi 2.
Mm.
Amefunga magoli 10, ameruhusu magoli 5. Simba kacheza mechi 3, amefunga magoli 8, ameruhusu goli 1. Kwa Simba ana safu nzuri ya ushambuliaji, lakini pia ana safu nzuri ya ulinzi.
Mm.
Yanga, kwa maana mpinzani wake Simba Petro ana safu nzuri ya ushambuliaji, lakini ana safu mbovu ya ulinzi kwa sababu kwa maana ameruhusu magoli mangapi? 5. Yanga anaenda kucheza na hawa jamaa kutoka Morocco ambao wamecheza mechi 14, wameshinda mechi 9, wamesare mechi ngapi?
Mm.
4.
Mechi nne.
Si unaelewa?
Mm.
Morocco wako nafasi ya pili mbele chini ya Wydad Casablanca. Wanafanya vizuri. Yanga naye ana performance nzuri kwa maana kufunga magoli na vitu kama hivyo, lakini bado ule mwendelezo ambao tulikuwa tulishauzoea kuona Yanga akiwa anaonyesha bado umekuwa na changamoto.
Mm.